Wamelala. Akawaambia, kesheni muombe, msije mkaingie majaribuni. Neno hili liko katika hii zana yetu ya pili ambalo Yesu Kristo anaambia wanafunzi, anatuambia sisi tukeshe. Kesheni muombe, msije mkaingie majaribuni. Roho ni razi, lakini mwili ni dhaifu. Roho inakuwaga razi kila wakati. Roho inakuwaga tayari kila wakati. Razi ni tayari. Roho inakuwaga tayari kila wakati, lakini mwili ni dhaifu. Kuna wakati mwili wako unatamani tu ulale. Roho inatamani uombe usiku, lakini mwili unakwambia inakuwa saa 4 si ulale. Inakuwa saa 6 ni muda wa kulala. Unataka ukalikale macho uombe nini? Si ulale. Roho ni razi, lakini mwili ni dhaifu. Ndiposa Yesu aliwaambia, kesheni msije mkaingie majaribuni. Usiangalie mwili wako, usipatie mwili nafasi, maana kila wakati mwili na roho uko na ugomvi. Mwili unatamani ufanye hiki, roho inatamani ufanye hiki, lakini Yesu anatuambia nini? Yesu anatuambia tukeshe, tusiangalie mwili, tukeshe tusije tukaingia majaribuni. Maana ukilala, kulala ni ile kushindwa kuomba. Kulala sio ile usingizi, ni kushindwa kuomba, kushindwa kutenga ile wakati. Kipindi unashindwa kuomba, kipindi unashindwa kualika Mungu, wakati huo hivyo ujue ya kwamba umelala. Na mnyang'anyi akija hata kushika tu. Kusocho chukuelo arungu sukuno sio ama. Ushiro walala we ulilala au kualika Mungu. Kulala sio kulala fofofo aseme nililala sana, pana. Kulala ni kutokualika Mungu. Ni kutokutenga muda. Ndiposa Yesu akasema kesheni. Maana yake wale wanafunzi walilala wakualika Mungu. Hawakutenga muda. Mwili uliwachukua muda. Mwili usikuchukue muda mpendwa. Mwili usikuchukue muda. Mwili ni roho ni lazima, lakini mwili ni dhaifu. Na kweli mwili ni dhaifu. Mwili utakulalisha, utakuletea hali mbaya, utakuletea mawazo mabaya, utakuletea tamaa, utakuletea vitu visivyostahili. Na ukikuletea vitu vyenye viko kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari umelala. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba Yesu Kristo anatuambia tukeshe, tusije tukaingia majaribuni. Roho ni lazi, lakini mwili ni dhaifu. Tafadhali usifate mambo ya mwili, usije kaingia majaribuni. Usifate mambo ya mwili wako, usije ukaingia majaribuni. Kifuata mambo ya mwili, shetani atakushika. Maana mwili unapenda raha kila saa. Mwili unapenda kukula ma KFC kila saa. Unapenda mahamburger. Siku hiyo wewe hauna pesa. Wewe unapenda tu kula hamburger hiyo siku. Mwili unakupelekesha tu. Unaingia mzambi. Tayari unaanza waza vibaya, ningekuwa na pesa hivi, ningefanya hiki, ningefanya hiki. Mwili unakupelekesha. Lakini Mungu anasema tukeshe. Yesu Kristo anatuambia tukeshe, tusije tukaingie majaribuni. Tusiangalie mambo ya mwili. Tukiangalia mambo ya mwili tutaingia majaribuni, tutapatwa na jaribu. Jaribu likikuja tena tunaanza kulaumu. Tafadhali wapendwa, tusiangalie mambo ya mwili. Yesu anatuambia tukeshe. Hiyo ni zana yetu ya pili ya kushinda majaribu. Hicho ni kifaa cha pili cha kushinda majaribu, cha kukesha na kutenga muda wa kuongea na Mungu kila wakati. Hilo tu, ukitenga muda, jaribu haitapata nafasi. Hakuna hata siku moja jaribu itakushinda. Maana wewe kila wakati uko baba, baba ona, baba, shetani akija hivi, Elia, kila wakati akikuletea kahewa hivi ka usharati, msichana unapita mbele yako hivi. Amesema na hii masiku ni hatari. Ni hatari kama njoo mashepu. Mashepu inapigwa, msichana unapita, shetani anasema leo Pima kwanza Eliezeri leo. Ishini si hai tanaye hapo. Anapanda anashuka. Anapanda anashuka. Hapana. Lakini Eliezeri yuko, Baba, mimi ni mtumishi wako. Nitumikishe kama Yusufu. Siku ile Yusufu, mke wa Potifa alikuja, akajiendesha, akajizungusha. Yusufu akasema hapana, siwezi kumkosea Mungu wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu akakataa. Eliezeri yuko pale, Baba, nitumikishe kama Yusufu. Baba, nitumikishe kama Daudi. Kasichana kanapita tu kanashuka kanashuka. Huyu mwingine huyu atakuwa anakosa kitu kidogo. Hapana, ni Yesu Kristo ndio yuko ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndugu, kila wakati, kila wakati unatenga muda, kila wakati. Silale, usilale, usilale. Kila wakati vijana, wasichana, tunaalikwa tusilale. Yesu anatuambia tusilale, tusije tukaingie majaribuni. Maana shetani, niwaambie, kwa siku moja tu anakuaga na mipango karibu maelfu ya kutuangusha. Maelfu siku moja tu. One day by English, siku hii iko na mipango ya mingi. Akianguka kui, akikuleta wasichana inapita, ameshinda tena analeta nyingine. Analeta rafiki yako akukwaze tu uanguke. Hiyo siku ingie tu. Sie mama, kama hiyo siku hautakwazika, watoto watakusumbua. Uanguke tu hiyo siku, tende dhambi tu kidogo. Lakini sababu kama tunakesha, siku itapita tu. Hakuna mwenye anaanguka. Hakuna mwenye anaingia majaribuni kama tumekesha. Tunaambiwa wapendwa, tuwe watu wenye kukesha kila wakati ili tusiingie majaribuni. Hiyo ni zana yetu ya pili au kifaa chetu cha pili, maombi ya kukesha na kutenga wakati kuongea na Mungu. Twende katika zana yetu ya tatu. Zana yetu ya tatu, jitenge mbali na watu wabaya. Zana yetu ya tatu ni kujitenga mbali na watu wabaya, kujitenga mbali na marafiki wabaya ambao wanakushauria vitu vibaya visivyostahili. Kujitenga na watu wabaya. Hiyo ndiyo zana yetu ya tatu, kujitenga na watu wabaya. Ni kusema ukiona watu unao ambatana nao ndiyo mlango wa jaribu, afadhali ujitenge nao. Ukiona watu ambao umeshirikiana nao ndiyo mlango wa kukuangusha katika jaribu, tafadhali jitenge nao watu.
Amen.
Maana siku moja watakuletea mauti. Ukiona ni marafiki wabaya ambao Hivi unajua boyfriend wangu, si ndio rafiki huyo baba? Ndio rafiki. Sasa kama uko na rafiki kama huyo, ni rafiki, si ndio rafiki huyo mwenye Mungu anaambiana masiri. Sasa huyo rafiki ndio anakuwa wewe mwingine Margaret au mwingine ya bazani na kwako unajiita wewe ni Mkristo na mangu wa wazee na mastaili wa wazee, achana nao bwana. Tuko mu teknolojia hivi, tuko mu karne ya 21, achana na hivi. Anza kuvala hivi, unaonesha shape yako, watu wanakuona. Unavala vala aje? Sijui huyo hivyo ni rafiki kweli? Sio vile atakuingiza mzambi. Na sio wengine mama, unajing'ang'ania na huyo rafiki mwenye anakuwa kuni kale kala hapo, uko mpumbavu. Unataka kutuma pesa kwenu mpaka waambie bwana yako, papa, hivi baba yangu anasema yuko na shida, unipatie hata ka $50 nitumie baba yangu. Sie wenzako hatusemaki tena. Kwanza mie moya niko na account yangu mie peke, pesa zangu zinaingia mie peke, napanga mipango yangu mie peke, niko na kazi, sikwagi najua business tuisha kwa Ulaya, kila mtu yuko na business yake, hakuna vya kuingiliana. Huyo hivyo ni rafiki. Kwa hiyo tunaambiwa kama uko na rafiki mbaya mwenye anakuingiza kwenye jaribu, tafadhali mapema kabisa achana naye. Achana naye, maana siku moja atakuingiza mzambi, siku moja atakuingiza mjaribu, utaanza fuata maneno yake. Maana alisemaga tomate ya kuoza ikikala karibu na tomate za mzuri zote zitaoza. Kwa hiyo wewe ndugu, unaangalia tu kujiunga na rafiki mwenye akushauri hata kitu. Kuvara yake kwanza haimpendezi Mungu, kuongea tu haimpendezi Mungu. Sasa wewe ndio unaangalia huyu ndio friend wangu, sijui nini. Hapana, achana naye, atakuingiza mzambi. Jiepushe na rafiki mbaya, achana nao. Ukiona uko na marafiki wabaya ambao ndio mlango wa kukuingiza mjaribu, mzambi, hebu mpendwa, achana nao marafiki, achana nao marafiki, maana watakuingiza mahali pabaya, watakuletea shida, watakuletea mauti. Kesho yake utaachana na Mungu, utaanza kuvaa masketi ya mfupi, unaanza kufuata vyako, unasema hii ndio dunia, kumbe nilikuwa nafungwa. Wanakutoa ile blanketi yenye ilikuwa kumacho, wanakutia kachungio, unakuwa tu fie au kamatiki au kamatiki. Wengine wanasema kila siku kunyumba au tembe yake. Sisi tunatokaga maauti zetu, wewe utokagi out uko fie gani? Mwenye utokagi kila saa uko, achana na huyo rafiki, achana naye. Sasa utaenda unatembea tembea, umepoteza nini? Achana na hao marafiki, achana na hao marafiki. Tunaambiwa kwamba tujitenge na marafiki wabaya, tujitenge na marafiki wabaya. Wengi wamesahau, wengi wamepoteza, wengi wameingia katika shida, wameanguka katika dhambi sababu ya marafiki. Wamekuja hapa Ulaya na kujiunga na marafiki wabaya. Mimi niwaambie story ya rafiki yangu Cecilia. Cecilia ni Msudanese. Ningali tu wiki moja tu ningali na mie kuanza kusoma tu pale. Cecilia siku moja tunakutana pale kuzukori kuchukua watoto. Akaniambia, Maria, nakuwaga na kufurahia sana, sijui kama nasikiaga aje nikikuwa na wewe. Nasikiaga mzuri sana. Kasema juu ya nini? Aseme hapo nyuma nilikuwaga na marafiki wengi tena wakongolizi kama wewe, lakini walianza kunishawishi vitu vibaya. Wakaanza kuniambia, wewe Cecilia, wewe unaikalia tu hivyo tu mweusi, au kwa nini unapakana hata mafuta utakate hata kidogo? Tulishafika Ulaya, tuko ku freedom, pesa ziko. Anza kunawia, wakaanza kumwambia, au kwa nini unabadilisha manguo kila saa tu unabarabara manguo makanzu? Why? Kwa nini uvalaki? Niwaambie wapendwa, Cecilia alitaka kuanguka. Hiyo siku akaniambia mie nitaanguka. Akaenda msoko, kaenda kununua mapantalo, kaanza kununua mapantalo. Niwaambie Rafiki wabaya, kuikala na rafiki mbaya atakuumiza. Akaenda msoko kanunua mapantalo. Sasa anavala pantalo kutoka nje, aibu. Kutoka nje hivi anashindwa kutembea pantalo tena, anarudia. Akasema, Mariam, nilishindwa, kaanza kujikaza, nizangu ananicheka kila wakati, aseme mimi nilikuwa navala tu makanzu makanzu kila wakati, na mimi hata kwanza nipime, kaanza pima na hii mashene. Akasema alikuwa nayo kinua kitu hivi vya mingi, akivala pantalo anasikia aibu, anarudia. Mwishowe hawakuishia hapo, wakamuona anavala nguo ya ndani. Sema, oh, Cecilia ungali Afrika unavalaka kitu ndani ndani humo, sisi tumekalaka bure tu, kama ni kanzu ya hivi unavala tu bure, usitie kingine kitu. Hivyo vyote walimwambia marafiki wabaya, marafiki wenye wastahili. Cecilia akachunguza akasema, je, hivi kweli niko wapi? Akarudia nyuma, akarudia nyuma, akamtazama Yesu akasema, hapana, naweza kuanguka. Akaachana na marafiki wote, akasema, mie Mariam sikuwagi na rafiki hapa Darwin, sikuwagi na rafiki hata huyu. Akasema mie nitakuwa na shida mnyumba, natoka mnyumba ni business za watoto yangu, niwapeleke kwa masomo, narudia, basi ya urafiki ninaishia hapo. Na wote wakaachana naye, akaacha urafiki nao, akatengana na akasema, kuanzia leo kama nimekuwa na rafiki ni wewe tu Mariam, wewe tu. Nimekuchunguza hii wiki, nimekaa na wewe, nimeona uko mtu mzuri, uko good person. Nikasema sasa uliniona aje Cecilia mie tu? Asema niisha kuona uko bien, uko mzuri. Njoo niko nawaambia wandugu wapendwa, tuachane na marafiki wabaya. Na huyo Cecilia alipata neema. Kuna wengine wapate hata hiyo neema. Akianguka anaanguka kabisa. Tunaishia ni mambo ya Ulaya, ni Ulaya, sijui ni hapana. Achana na watu wabaya. Kila fasi utaenda, uende ku big city, uende wapi, uende wapi, wewe achana na marafiki wabaya wa kukuangusha mzambi. Achana nao, shikilia neno la Mungu. Shika neno la Mungu linasemaje? Wakucheke, wasikucheke, achana nao. Angalia neno la Mungu linasemaje. Tambuka mzambi. Mwe bagarso mwenye mungali mnakomala, tuko na bambia kila siku watoto, mkamate hii maneno njoo mtapata vishawishi kwenu. Wewe ndio unavalaga mapantalo ya bunene, mashati mashati, au valaki au pigake wa mastari, au tiagi wa rasta. Muta hivyo vyote mtavipata, amtafika mjenesi, mnaingia mjenesi hivi. Kwa hiyo tunawaambia kumasomo kwa mko naenda kila fasi, achaneni na marafiki wabaya, wasiwaangushe kuzambi, wasiwaingize majaribuni. Kesho yake mnakuwa watu wa kujuta. Angalia neno la Mungu linasemaje. Daudi akasema, nitalishika neno lako nisije nikakutenda dhambi. Shika neno la Mungu likusaidie katika maisha. Shika neno la Mungu likusaidie. Usiangalie maneno ya watu. Achana na marafiki wabaya wasikuangushe katika dhambi. Twende tusome katika kitabu cha Methali, tuone jinsi Sulemani aliambia watu. Methali sura ya 4 mstari wa 14 hadi 15.
Methali sura yake ya 4 mstari wake wa 14 inasema, usiingie katika njia ya waovu,
Usiingie katika njia ya waovu,
wala usitembee katika njia ya wabaya.
wala usitembee katika njia ya watu wabaya, wala usitembee. Unaona jinsi maneno inasema, wala usiingie, usijiingize, usijiingize kichwa yako kwa marafiki wabaya.
5 inasema, jiepusheni nao, usipite karibu nao.
Yeah. Jiepusheni nao, usipite karibu nao. Sio aseme hii kupita ni wenge. Mtu mbaya yuko hapa aseme nisipite, hapana. Usishauriane ama usiongee maneno, yani usichangamane na wao, usikue karibu na wao sana, ujiepushe kabisa. Ndio.
Igeukie mbali, igeukie mbali ukaende zako. Amen.
Amen. Achana nao, igeukie mbali uende zako. Katika hii kitabu changu nasema usijiingize katika njia ya waovu, wala usifuate mwenendo wa watu wabaya. Si mnasikia iko wazi?
Mm. Mm.
Wala usifuate mwenendo wa watu wabaya. Iepuke njia hiyo, wala usiikaribie. Iepuke, waepuke watu wabaya, wala usiwakaribie, wala usikuwe rafiki nao. Achana nao kabisa, wakimbie mbali, maana watakuangusha mzambi. Jiepushe nao, uende zako. Waovu uende zako, ndio mwisho. Jiepushe nao na uende zako. Sulemani anatuambia tujiepushe na watu wabaya. Ukiona ya kwamba marafiki ambao uko nao ndio mlango wa kukuingiza katika majaribu, tafadhali jiepushe nao. Usiwe karibu na marafiki wabaya, maana watakushauria vitu vibaya, watakutoa katika neno, watakuletea mambo yasiyostahili, na mwishowe utaanguka katika dhambi. Kwa hiyo mpendwa, achana na marafiki wabaya. Hebu anza kuchagua marafiki ambao wanakupa maneno mazuri ya kutuwezesha, ya kutufariji, ya kutupandisha, ya kuendelea kutuwezesha katika neno, katika hii safari ya kwenda mbinguni. Watu ambao wanakuambia ukikuona uko vibaya, anakuambia hapana, neno linasema hivi, neno linasema hivi. Au ndio marafiki unastahili kujiunga nao. Lakini ukiwa na rafiki ambaye hakushauri kitu kizuri, tafadhali achana naye. Twende katika zana yetu ya tano au kifaa cha tano ambacho ndicho cha mwisho.
Ya nne.
Kifaa chetu cha tano, kukimbia tamaa. Kifaa chetu cha tano ni kukimbia tamaa. Ni kusema wakati mwingine tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Kifaa chetu cha tano ni kukimbia tamaa, maana kuna wakati mwingine tunajaribiwa kupitia tamaa zetu. Kupitia tamaa tu tunapatwa na jaribu. Ukiona kakitu tu uko tayari kutamani, tayari umeingia katika jaribu. Kwa hiyo tuwe watu wa kujizuia, tusiwe watu wa kutamani kila kitu tunachoona kwenye macho, kila kitu tunachotazama tukitamani, maana kupitia tamaa tunaingia katika dhambi. Bwana asifiwe. Maana kupitia tamaa shetani anatuteka mateka. Kwa hiyo tujitahidi kukimbia tamaa. Hiyo nyingine zana ya tano ya kushinda majaribu. Bwana asifiwe. Kukimbia tamaa ni zana ya tano ya kushinda majaribu. Tafadhali tuwe watu wa kukimbia tamaa. Twende tusome katika kitabu chetu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 22.
Timotheo wa pili sura ya
Sura ya pili mstari wa 22.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22 nasema, lakini
Lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Amen.
Amen. Katika kitabu cha Timotheo tunaambiwa kwamba tujitenge na tamaa za ujanani. Tujitenge na tamaa za ujanani, maana tukikumbwa na tamaa za ujanani zitatuangusha katika dhambi, na hapo tutasahau amri za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, wandugu wapenzi, tunaomba tujitenge na tamaa. Tusikuwe tunaona kila kitu ambacho tunaona kwenye macho tunatamani. Hapana, tujitenge na tamaa, maana kupitia tamaa zetu zinatuangusha katika dhambi. Tuwe watu wa kukimbia tamaa, wa kutamani mali za haraka. Wengi wetu wanatamani mali za haraka, wanatamani utajiri wa haraka. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusio watu wenye tamaa. Kupitia tamaa yetu inaweza kutuangusha katika dhambi, inaweza kutuletea majaribu, sababu tutapenda vitu vya haraka, na vile ambavyo unatamani vitu vya haraka ndipo unakwenda kuingia katika dhambi. Wapendwa, tusio watu wa kutamani, tuwe watu wa kusubiria muda wa Bwana. Kila wakati tunasubiri muda wa Bwana, maana tukiwa watu wa uvumilivu, hapo ndipo Bwana atatenda kila jambo ambalo tunahitaji kwake. Hii ingine ni zana ya nne ambayo itatuwezesha kushinda majaribu. Hii ni zana ya nne ambayo itatuwezesha kushinda majaribu. Zana yetu ya kwanza ilikuwa neno la Mungu, na zana yetu ya pili ilikuwa maombi ya kukesha, na zana yetu ya tatu ilikuwa kujitenga na marafiki wabaya, na zana ya nne kukimbia tamaa. Kwa hiyo wapendwa, tusio watu wenye tamaa, maana kupitia tamaa tutaanguka katika dhambi. Tuepuke tamaa, tuikimbie mbali, tuikimbie mbali, tusiwe watu wenye kutamani kila kitu tunachoona katika macho tunahitaji tuwe nacho. Kila kitu tunachotazama tunatamani tukitende. Hapana, tuwe watu wa kusubiri muda wa Bwana, na hapo ndipo Yesu Kristo atatutendea maishara na atakuwa pamoja nasi na ataendelea kutusimamisha imara. Na neno la Mungu liwabariki katika jina la Yesu. Amen.